Ndugu yangu mimi nina changamoto kubwa sana Ngogwa. Nina changamoto kweli yani. Wewe acha tu. Yaani dada kila ninapoonana naye, kila ninachomwambia, yani mpaka kuna muda nikawa nasema au nimloge. Lakini nikapiga mahesabu mshikaji wangu mwenye uchawi uchawi nani, nikapata jibu Ngogwa.
Ah.
Ngogwa ndo mtu wa waganga, Ngogwa ndo mwanga mwanga.
Hamna. Mimi ni mchawi, lakini sasa mchawi wa mapenzi. Unajua wa mapenzi hayana nani?
Yapo.
Hamna dawa.
Yapo.
Dawa ya mapenzi.
Wewe mbona kila demu anakutaka? Wewe mbona kila demu anakutoka?
Sasa mimi tatizo yako hujui tu nachofaulu. Yaani mimi nikipata show nafanya show hata Diamond Platnumz hafai.
Muongo, muongo toka. Mtu kuongea hujui wewe show unafanyaje? Mtu kuongea hujui.
Sasa wenyewe wanashoboka na hichi Kiswahili fulani vya amazing.
Amazing.
Wale wanaona kama mimi eti mimi kama nani soko la makumbusho. Unajua watu wengine wanakuja kwangu kama kutalii tu. Wakisikia hivi naongea zangu Ngogwa. Unajua mimi Ngogwa na kasereni zangu, unajua na Kiswahili changu fulani hivi kinavutia kwa madada.
Basi wewe ukiambiwa ndo unaanza kujipakulia pakulia manyama bwana.
Sasa kwani uongo? Lakini tukisema eti upate dem kwa sababu ya nini? Ya dawa. Kwanza dawa ikiisha ni kama nani? Charge, simu ikiisha charge sina simu. Pambana.
Sasa mimi nafanyaje sasa jamani? Fanya mpango basi ndugu yangu. Mimi nafanyaje sasa?
Sawa, kama unataka dawa, lakini mwisho wa siku yatakuumiza. Mimi nitakufanyia mpango.
Yaani wewe unachotakiwa kuongea vizuri ni mimi nitakuonyesha. Sawa, mimi nitakuonyesha mwanamke ili ufanye huo mpango.
Haina shida, mimi nitakufanyia mpango. Wanawake kwa dawa unawapata, lakini hauwezi kudumu nao.
Sasa
Baby,
Baby,
tayari basi nitakutumia kwenye simu.
Utanitumia? Sasa namba yangu ni ile ile.
Baadaye kidogo. Nitakutumia baby, poa baadaye.
Haya, poa.
Ah.
Unaona sasa, unaona kama huyu hapindui kwangu sasa. Kabisa anazikwa na mimi. Ananipenda, ananipenda. Mahela yake ananipa kila siku. Sio unaona kama hapa amesema atanitumia. Na ananitumia kweli. Ananitumia. Kwa hiyo wewe kufanyia mpango umpate demu wako. Sema sasa
takurukia teke, takurukia teke mnafiki wewe. Baba mnafiki wewe.
mimi mnafi.
Yaani watu wenye madevu sijui mkoje. Wewe baba mnafiki wewe, baba mnafiki wewe. Na ndio maana huwezi kubadilika. Yaani mchawi atabakia kuwa mchawi, na mtu anasema kikulacho kinguoni mwako.
Kivipi?
Wewe ndio kikulacho kinguoni mwangu wewe.
Kwa faida gani?
Kwa faida gani vipi? Unatembea na demu wangu afu unasema sasa kumbe mimi ninamtaka nani?
Demu wako huyu.
Helen ninamzungumzia nani? Helen si huyu?
Kumbe unataka dawa nikupe, yaani kutafutie dawa kwa demu wangu.
Sio demu wako na wanawake wengi. Afu wewe mnafiki. Wewe ulivyoona mimi namtaka huyu ndio umejifanya kuleta dawa dawa zako, unatembea nao una utapata ukimwi mbwa wewe. Wewe utakuja kupata ukimwi mshenzi wewe.
Ukimu.
Utaupata huo. Kwa sababu unaona kama malaya dili, mpumbavu wewe. Na hapa namwambia mwenye nyumba unahama.